Kuna kijana mmoja anaitwa EBERECHI Eze. EBERECHI Eze ambaye ana asili pia ya Kiafrika lakini pia anasomeka mzaliwa wa pale nchini England akiwa na umri wa miaka 27. Huyu kijana safari yake ya soka ilianzia ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners kwenye ile academy akiwa na umri wa miaka 8 hadi 13. Alivyoona mambo yamekuwa magumu ikabidi aondoke ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners, akaenda kutafuta marisho sehemu nyingine katika ile hali ya kujitafuta tafuta, akapita kwenye vilabu mbalimbali, vilabu kama Millwall, akapita pia ndani ya klabu ya Fulham, lakini mwisho wa siku akadondoka ndani ya klabu ya Queen Park Rangers. Baada ya hapo akaenda ndani ya klabu ya akaenda kudondoka kwenye klabu nyingine ambayo yawezekana hapo ndio sehemu ambayo maisha yake mapya ya soka alienda kuwakia hapo ndani ya klabu ya Crystal Palace. Na yawezekana kwenye misimu ya hivi karibuni ameonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kufanya vyema zaidi, kwa sababu mshikaji akiwa ndani ya klabu ya Crystal Palace pia msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwapatia ndoo ya FA Cup pia klabu ya Crystal Palace, ngao ya jamii pia ambayo ilichezwa mapema kuashiria msimu mpya wa ligi ya soka pale nchini England. Na msimu uliopita kwenye ligi ya soka pale nchini England aliscore mabao 8, alikuwa na assist 8. Sasa baada ya kuonekana amewaka, vilabu mbalimbali vikawa vinatupa ndoano, ikiwa ni pamoja na klabu ya Spurs. Klabu ya Spurs walikuwa wanatupa ndoano, Arsenal nao pia wakawa wanatupa ndoano. Sasa hao wote wawili wanatoka kwenye jiji moja. Hao wote wanatoka kwenye jiji la London, lakini London kaskazini. Ndio maana wakija kucheza wao tunaita North London Derby. Sasa wiki moja before hajafanya maamuzi ya kuelekea wapi, alikuwa anaonekana moja kwa moja anaelekea ndani ya klabu ya Spurs. Lakini yeye akaona isiwe kesi, ikabidi ampigie Mikel Arteta. Kumpigia Mikel Arteta akamuuliza, vipi, bado una mpango na mimi? Mikel Arteta akamwambia hebu subiri kwanza. Ikaja ikatokea issue ndani ya klabu ya Arsenal, akaumia mchezaji mmoja anaitwa Kai Havertz. Alivyoumia basi Mikel Arteta ikabidi amwambie bwana inabidi udondoke ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners. Kitu ambacho kikawafanya awe amewakataa klabu ya Spurs. Sasa mashabiki wa Spurs na Arsenal ni watani wa jadi. Washikaji ikabidi waanze kuchoma jezi za mchezaji Eze. Na mara baada ya kudondoka ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners, Eze akasaini mkataba wa miaka 4 ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Amekabidhiwa jezi nambari 10 mgongoni. Atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kuna uwezekano mkubwa kwenye game mbele ya Majogoo ya Jiji mwishoni mwa juma hili ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners akawa ameanza kuwatumikia. Lakini ishu kubwa hapa kwa EBERECHI Eze ambacho tunajifunza ni kwamba kwenye maisha kukata tamaa ni mwiko, lakini pia kuna muda kurudi nyumbani pia si kwa ubaya. Kwa sababu hii ni wazi pia EBERECHI Eze ameonyesha kwamba alikuwa na mahaba ya wazi na klabu ya Arsenal the Gunners. Tangu akiwa Yankee alipoteza nafasi, alishindwa kupata nafasi, akaenda kujitafuta, amejipata, amerudi nyumbani na wana Gunners wanasubiri tu. Wao wanasema saizi no Gabriel Martinelli, no akina Martin Odegaard, no akina Saka, party zitakuwa zinaendelea.
Yeah.